We are going to talk about the issues about contraceptives in the country, the policies, accessibility, statistics, and all that. Nanceline, karibu sana.
Yes. Asante sana, Ann.
Timekeeper.
Ndo mimi sasa.
Jamani. You don't mind waiting, eh?
Not at all.
Not at all.
Yes.
Because unafanya mambo yako.
Kabisa.
Awesome.
Kabisa, asante.
Na hebu tueleze hivi, Nanceline, eh? Wakati ambapo tunasema kwamba mtu ni reproductive health expert, what is that all about?
Ah, asante sana. Tukiongea kuhusu reproductive expert, tunamaanisha ya kwamba umeweza kusomea afya ya uzazi, umeweza kufanya katika hospitali na kuweza kupatia wale wagonjwa ambao wako na shida za afya ya uzazi. Umeweza kuona madawa ambao wanapatiwa, umeweza kufanya ile training na kuattend zile curriculum ili uweze kuelewa kwa ufanisi masuala ambayo yanaongelewa kuhusu afya ya uzazi. Asante.
Lakini sasa wewe si daktari.
Naam, mimi si daktari, mimi ni muuguzi by profession. And being a nurse, I'll always be a nurse. Yeah. Na ile kuwa nurse nilifanya katika ile family planning tunaita maternal and child health, yeah, section, na kuweza kuendeleza masomo yangu nikaweza kupata ile tunaita masters in public health ambayo ina adolescent and sexual reproductive, and that's why I come in as the expert in a sexual and reproductive health. Asante.
So can we say you're a researcher? Kazi yako ina Public health.
Public health specialist. Yes. Yes.
Beautiful.
Yes.
Now tukizungumzia mambo ya reproductive health, Nanceline, tunaangazia sana sana accessibility ya contraceptives in the country na vile ambavyo wanawake and also quote and quote wanaume tuna access contraceptives in the country. Hebu tupatie research inasemaje? How are we accessing family planning methods in our nation?
Kwanza kabisa, kulingana na utafiti ambao ulifanywa na KDHS, tunaita Kenya Demographic Health Survey, na hii ni ya mwaka 2022, asilimia 57 ya wanawake waliolewa hutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, yeah? Na unapata kwa wale milioni 52, asilimia 6 hutumia njia za jadi, yani njia zile za kitambo.
Traditional
Traditional, yes. Alafu kuna asilimia 14 ambao wanahitaji uzazi wa mpango lakini hawatumii kulingana na changamoto ambazo tutaweza kuweza kuzisema before show iishe. Na pia kuna asilimia 8 ambao wanatumia njia tofauti, yeah, na hao ambao ni asilimia 8, kuna zile mingi ambayo tunasema kuna zile sindano, kuna vitanzi, kuna zile vidonge ama pills ambazo wanatumia. Kwa hivyo katika Reproductive Health Network tunakuja kuangalia hii asilimia 14, na ukiangalia asilimia 14 ni miaka kutoka 15 hadi 44 ambao hawatumii kabisa.
Married women.
Yes, married women.
Before we continue, Nanceline, I was having a slight conversation na yule Mike Nyagoka ambaye ametusomea habari hivi sasa.
Yes.
And we find it interesting kwamba a girl wa 15 years anakuwa categorized as a married woman between 15 and 49. Why is she in that bracket?
Because she is already married. Utapata wazazi walipeana mkono katika tradition zetu, tukakubali mtoto wa miaka 15. Kuna hata watoto miaka 9 wameolewa na wanaishi na mwanamume na wako na watoto zaidi ya tano, zaidi ya sita.
Na anatekeleza majukumu ya mke kwa nyumba.
Kabisa.
Huyu mtoto alicheza Saa ngapi?
Anajaribu.
Alicheza what time?
Hakupata hiyo nafasi, na unapata wengi wao wanapokuwa wakubwa, kuna stages mingi ambazo wameweza kukosa kupata. Alafu unapata mental issues inaingia tena, tunaanza kuongelea about mental issues ikiwasumbua, yeah? So ni ukweli asilimia 14 ni between 15 to 49 and they are married and they are in their houses na wako na watoto Na wako na mume.
They are married. Wako na watoto. Beautiful.
Yeah.
Tutakuja kwa hii 14%, Nanceline, ambayo tunazungumzia leo ya wanawake between 15 and 49 that are not able to access modern family planning methods. Eh? But umetaja kitu very interesting, 8% wanatumia mbinu za kitambo, traditional ways of family planning. Eh? Maybe we can get to know which ones are these, ni njia gani hizi wanatumia?
Aha. Njia tunazosema ni za jadi ni zile njia ambazo Kuna zile vidude tunaita kama beads. Yeah?
Ah.
Beads zimeweza kuunganishwa na imewekwa kala tofauti ili uweze kujua ni siku gani ambayo umepata hedhi, ni siku gani ambayo uko na ile ovulation.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ni muda gani unaweza pata mimba ama hauwezi pata.
Aha.
Yeah?
Aha.
Alafu njia zingine za jadi tunaita kwa wanaume wakiwa na uhusiano na mwanamke hawakubaliwi kuweza kutoa ile, wakifanya mapenzi wanatoa kando, yeah?
Mhm. Aha. Aha. Oh, withdrawal.
Withdrawal.
Withdrawal ni ya kitambo.
Ni ya kitambo, yeah, ilikuwa kutoka kitambo.
It's traditional. Okay.
Yeah.
Interesting.
So hii njia pia inawekwa kama ya kitambo, kwanza huwezi pata mtoto na mkitumia njia hiyo.
Yeah. Aha. Yeah. Aha.
Na njia nyingine ni kunyonyesha. Kunyonyesha pia, mwanawake anaponyonyesha kuna miezi ambazo wakifika hawezi weza kupata ile ovulation ama zile hormones zake zirudi normal ili aweza kupata mimba.
Aha. Aha.
Naam.
Na hizi dawa za kienyeji bado zinatumika sana sana kuweza kukinga mimba?
Zio zinatumika ukienda kule mashinani kabisa, ndio zinatumika, lakini hakuna msayansi ambaye amekuja akazichukua akaweza kuona kwamba zinafanya kazi kwa asilimia gani, ili tuweze kuambia watu wetu wa kitambo ya kwamba wanaweza tumia hizi njia.
Yeah. Aha. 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 Beautiful.
Naam.
Let us now get into the 14%, Nancy.
Yes.
Jamani, 14% wanawake ambao wameolewa na hawapati mbinu za kupanga uzazi. It's such a huge percentage, eh? Because ni wanawake 14 kati ya 100. Sababu ni gani? Na wako wapi hawa wanawake?
Aha.
Mm.
Utafiti ulipofanywa
Mm.
waliangalia milioni 52. Kwa hivyo ni ukweli asilimia 14 ni kubwa sana na dhidi ya changamoto ambazo ziko ni mingi sana.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Nikianza na moja ya tunaita social stigma, kwa Kiswahili unyanyapaa wa kijamii, yeah?
Aha. Unyanyapaa. Mm. Mm.
Ya kwamba ukienda ukachukua hizi, kuna wale ambao watakwambia haifai, inafaa.
Mhm.
Kwa hivyo kuna madaktari wengi sana katika jamii yetu.
Mhm. Yeah. Yeah.
Then nyingine tunasema mila na desturi. Kuna mila ambazo hazikubali kabisa, na hata kuna baadhi ya watu ambao hawakubali kabisa kutumia njia ya family planning.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Alafu kuna uelewa mdogo, uelewa mdogo ili kwamba hauna hiyo habari, hauna hiyo maarifa, haujapata hiyo kumakinika ya kuweza kujua ya kwamba kuna njia ambazo unaweza tumia za kisasa ambazo zinaweza kusaidia.
Mhm. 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 Yeah. Yeah.
Then kuna hofu ya kutoamini kwamba inaweza fanya kazi ama isifanye kazi, yeah?
Because tunaambiwa they are not 100% effective.
100% ndio. Kwa hivyo sasa ni changamoto kwa maana kuna mwingine atapata mimba akiwa nayo, kuna mwenye hatapata akiwa nayo, na yule ambaye alipata akiwa nayo na labda iliwekwa na mhudumu ambaye hakuweka vizuri, ataweza sambaza hii injili kila mahali na kutakuwa na hiyo hofu.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Aha. Aha.
Then kuna changamoto za kifedha, definitely.
Yeah. Yeah.
Changamoto za kifedha ni mingi, na kuna changamoto za kifedha tukiangalia, tunaangalia hata ile kupata ile nauli ya kwenda katika ile hospitali kuweza, it's a challenge.
Uh-huh. It's a challenge.
So hakuna njia ambayo unaweza pata rahisi kwenda kuchukua.
Yeah. Mm. Mhm.
Then kuna umbali wa kijiografia pia, kwamba unaishi like 10 50 kilometers from a service provider, so that is also a challenge.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu pia kuna upungufu wa watoa huduma za afya, especially huko kwenye northern eastern region.
Aha.
Unapopata kazi unaambiwa uende kule, unasema hapana, na prefer kukaa hapa.
Aha.
Kwa hivyo hakuna wahudumu huko.
Aha. Ah, aha.
Ndio hizo ndo baadhi ya changamoto ambazo zinaelekeka.
Oh. Mm. Tukiangalia kwa kina, Nancy, maeneo ambayo unataja ya Marsabit, Tana River, West Pokot, because tukiangalia statistically 38% of those women in those regions are not able to access.
Yes.
And I'm very sure masuala ya kijiografia yanaingilia kati, si ndio? So consequences, all right, za hawa wanawake Marsabit, Tana River, West Pokot kutoweza kupata hizi mbinu, what are the consequences at the end of the day?
At the end of the day tunaangalia kitu ambayo tunaita maternal mortality and morbidity, ya kwamba hujaweza kupata hii njia ya kupanga uzazi, umeshajifungua mtoto, mtoto wako miezi 3, ukapata mimba ingine.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Huyu mtoto ambaye umezaa na hata hajamaliza kunyonya mpaka ile tunasema mpaka afike 6 months ili aweze kupata immunity, aweze kubond na mama.
Mm. Yeah. Yeah.
Asipofika hapo, wewe mwili yako bado haijajitayarisha kupata mtoto mwingine.
Mhm. Mhm.
Already uko na mimba nyingine. Kwa hivyo inamaanisha changamoto ambazo zitakuja ukienda kujifungua huu wa pili, unaweza bleed, ubleed to death.
Mhm. Yeah.
Yeah?
Mhm.
Unaweza pata shida ambazo zinaweza kufanya usiweze kumpata mtoto vizuri.
Yeah.
Huwezi kumtegemea hata ule mtoto wa kwanza. Tunaangalia pia saikolojia, mental health yako, hautakuwa sawa. So kutokuwa kijiografia inaweza kuaffect pia na itulete mpaka kwa maternal mortality and morbidity. Naam.
From where you sit, Nanceline, kama mtaalamu wa masuala ya afya ya kizazi, is it still a female issue, mambo ya family planning? Kwa sababu kuna vile ambavyo tutasema kwamba there's a lot of information around family planning issues na mwanaume wa kisasa anafunguka, kuna masuala ambayo anazungumzia na nataka pia kuhusishwa. So from where you sit, is it still a female conversation kwamba kupanga uzazi ni mambo ya mwanamke, wacha mwanamke ashughulike na haya maswala?
Haiwezi kuwa tena mambo ya mwanamke peke yake.
But what is the reality?
Yes, the reality is we need to involve men. We need to involve men. It used to be purely ni swala la mwanamke. Yeye ndiye ajipange, ajue ni watoto wangapi. Lakini anatoa wapi hawa watoto? Anapata na nani?
Anatoa, okay, sasa kusema kuna jina seed, seed kwa Kiswahili, lakini mwanaume ndiye, okay, umesema, sikusema, but mwanaume ndiye anatoa ile mbegu.
Amepanda mbegu. Ndio. Kwa hivyo ni lazima na ni jukumu la mwanamke kumkalisha mwanaume, kumkalisha mmewe, kumkalisha mwanamume ambaye wanahusiana naye, na anamwambia tunataka kupanga, tunataka kupata watoto wangapi, ili kuweza kuwapa wanaume ile ability ya kuwa kuchangia, ya? Kuchangia katika kupanga uzazi inamaanisha kuna support, uko na support system. Na mwanamke akishakuambia kuna hizi njia ambazo naweza tumia na nimeongeleshana na mhudumu wa afya ameweza kuniambia kwamba naweza kupata hii na si hii nyingine, basi mwanamume atakupa support yake. Yeah, kwa sababu ukiangalia zile njia ambazo ziko za wanaume ni nne tu, ni nne tu, lakini wanawake wana njia mingi sana ambazo wanaweza tumia ukiweza kuongeleshwa na mhudumu wa afya tuweze kuchagua ni gani inaweza kusaidia.
Withdraw. You've mentioned a very pregnant statement kwamba mbinu za wanaume zipo, si ati hazipo, because kuna mwanaume ambaye atakuuliza, "Okay, wataka nihusishwe, nitahusishwa vipi?"
Zipo, zipo.
So hizi mbinu ni gani? Because we only know, what do you call it, eh?
Condom.
Tubal ligation ya wanawake.
Yes.
What is vasectomy?
Vasectomy.
Withdraw, which is traditional.
Yes.
Hizo zingine ni kuna pill.
Kuna condom. Condom inapatikana na wanaijua, na kuna hiyo ya withdrawal.
Kuna mpira. Withdraw, which is traditional.
Yes, na zimewekwa kama za jadi, which is very traditional. So kuna hiyo kondomu, kuna withdrawal na kuna ile tunaita abstinence. Yeah, tunaweza mwana, tunaweza sema ya kwamba ukitumia ile bidi yangu niko ovulation kutoka tarehe 6 hadi tarehe 8.
Jamani.
Kwa hivyo nakusihi tusihusiane.
Tafadhali.
Tafadhali.
I'm on my knees.
Yes, I'm begging you. Kwa hivyo ikiwa ni hiyo muda,
Mwanaume wa Kiafrika.
ikiwa ni hiyo muda, that's abstinence. Na hivyo ndivyo wanaweza kusupport. Yes.
Kulikuwa na conversation kuhusu a certain pill, Nanceline, hatujui conversation kama ilikuwa ni ya Marekani, because I saw there's a pill that is being tested, I think, in America, na mwanaume akimeza tu, jamani, atasaidia katika kupanga uzazi. Are we there yet?
Not yet. Not yet. Najua njia nyingi sana zikipatikana kule, kabla zifike huku lazima ikuwe imefanyiwa utafiti kamili. Kwa hivyo bado hatujaisikia wanaume, tuko mbali kidogo.
Tuko mbali sana.
Naam.
All right. We are coming back, msikilizaji. Nazungumza naye Nanceline Kavuka ambaye ni reproductive health expert kutoka Reproductive Health Network, eh? Na tunaangazia tu swala nzima kuhusiana na masuala ya kupanga uzazi. Jamani, mbona bado asilimia ziko juu? 14% married women between 15 and 49 years cannot access. Why? Na ukienda katika sehemu ambazo tunasema kwamba hazijakuwa favored because of the geography, bado asilimia iko juu, 38%. We are having that conversation today, so make sure kwamba maswali yako kama uko nayo pale kwa 22277, nitafungulia laini za simu kidogo kidogo baadaye baadaye. We have to look at the way forward because we have to state a problem and also look at a possible solution. So when we come back, suluhisho liko wapi? What can you do at your level? What can the community do at its level? And the other stakeholders also, what can they do? We're going to talk about that when we come right back. Anjogu Mtoto. Lakini tumesema kwamba Nanceline Kavuka is a health expert, reproductive health expert. Wajua ukileta mtu hapa alafu tuanza kuzungumza mambo ya afya, Kavuka wanafikiria ni daktari sasa anaweza kutupatia dawa, you know those things, eh?
Naona kuna huyu anasema, "Anjogu, my name is Ann, niko na miaka 40, niko na high blood pressure. Ni method gani jamani naweza tumia ya family planning? She has pressure. She's 40." Maybe you can advise her on that. I don't know.
Yeah. Okay, so ukiangalia kuna zile ambazo njia za kupanga uzazi, kuna zile ambazo ziko na chembe chembe, yani tunaita hormonal, na kuna zile ambazo hazina, kama intrauterine device inaitwa Copper T. Haina chembe chembe yoyote, naam. So ukiangalia zile side effects za mingi za hizi njia za kupanga uzazi, utapata ukiwa na blood pressure unaadvisiwa usifanye hii method, tumia hii method nyingine. Kwa hivyo ni vizuri Anna akikaa na mhudumu wake wa afya aweze kumwambia zile ambazo ziko na hormones, zile ambazo hazina hormones, atataka kujua ako na watoto wangapi, ataweza kupata watoto lini. Kwa hivyo kuna zile pia ambazo hazitegemei hormone, kwa hivyo haziwezi mpatia shida na blood pressure yake.
Awesome.
Yes.
Kuna huyu anasema, "What about the herbal pill? This herbal pill imekuwepo in the market. Was it banned or something, the herbal pill?" Yeah. Anasema iko sawa.
Herbal pill ambayo serikali ijaweza kupitisha na kuweka muhuri na KEBS ikakuja ikaweka muhuri ya kwamba inaweza tumika, itabaki hivyo herbal.
Ni ukweli.
Mpaka utafiti iweze kufanywa ili tuweze kusema inafanya kazi na ni ingredients gani hizi ambazo wametumia ili iweze kufanya kazi na iweze kuweka wanawake waamini kwamba inafanya kazi.
Alafu inaitwa herbal.
Alafu inaitwa herbal. Tuko na herbal toothpaste, by the way. Tuko na herbal soap, yeah? Kwa hivyo kuna herbal mingi ambazo ziko kwenye market. Kwa hivyo kama inaweza kuthibitishwa na serikali iweze kuweka muhuri ili watu waweze kutumia, then tutaweza kufika hapo.
Beautiful.
Yes.
Now, Kavuka, tukizungumzia mambo na interventions, now the way forward, eh? Because we are stating a problem. So what do we do? Angalau hizi nambari zije chini so that mimba ambazo maybe ni za mapema, zile ambazo tunaweza kuzuia, so that we reduce on that number. Yeah.
Kitu moja kabisa ni tunasema kuempower women. Kuempower women na maarifa. Kuwapa ile knowledge ya kwamba waweze kujua, kama Ann aweze kujua kwamba kuna zile hormonal, kuna zile ambazo si za hormonal, na kuna njia zipi ambazo ziko kwenye market mingi ambazo unaweza patiwa na mhudumu wako wa afya. Kwa hivyo ukiwa na hiyo information, inamaanisha unaweza make decision wewe mwenyewe. Ukishauriana na mume wako, ukishauriana, samahani, ukishauriana na mpenzi wako, mnaweza kuagree uweze kujua ni njia gani. Alafu pia kwenda kule mashinani, kwenda kuongelesha kwenye bazaar, kuwa na zile tournament tunaita wanawake wote wakuje, wanaume wote wakuje, wale wa bodaboda, ili tuweze pia kupata wanaume hapo waweze kusupport.
Nani atafanya hivyo? Who is responsible for that?
Katika counties tuko na wale tunaita community health promoters, yeah? Tuko na chief, tuko na wale wa kasisi wa kanisa. Kwa hivyo ni kuwaongelesha ili uweze kuhave hawa wanawake wote, hawa wanaume waweze kuambiwa kuhusu maneno ya family planning na uptake ita increase. Na by the way to mention, utafiti pia ilisema the contraceptive prevalence rate iliweza kuincrease. Iliweza kuincrease kutoka asilimia 58 mpaka 63%, which was a good thing. Yeah. So inamaanisha wale ambao wamebaki hawa 14% ni hiyo information tu hawajaweza kupata. Then another thing ni kusema tuna mobilize wale stakeholders, yeah, ili waweze kuadvocate kwa priority areas zetu ambazo tuko nazo, ili waweze kusupport family planning na hiyo kutumia njia ya kupanga uzazi. Na hii inatoka kutoka national level mpaka kule local level, Local level, grassroots, kule chini kabisa.
Grassroots.
Yeah, na hii unaweza pata tuna increase funding kutoka kwa watu ambao wanaweza kutoa pesa ili watu wengi wapate njia ya kupanga uzazi.
Unafikiria kwamba vyombo vya habari, Kavuka, vimecheza role yake vizuri ya kuweza kupatiana hamasa ama hamasisho kwa wananchi? And when we say wananchi, ni wanawake na wanaume pia, in educating them about issues family planning. Do you think we have played our role?
And if you've not, then you've started, because me being here is one way. Yeah. Na katika zile advertisement kuna kuweza kuwa na ujumbe ambayo inaweza patiwa wananchi waweze kujua njia ambazo tunaweza tumia za kupanga uzazi. Na kwa hivyo ni kupa kidole katika Radio Maisha, thumbs up, mkiwa na such discussions ambao wananchi wanaweza pata without any much hassle about getting this information, because they listen to the radio every day.
They do.
So inamaanisha wanaweza kujua njia hizi ambazo tunaweza kusema leo.
Beautiful.
Yeah.
Najua kuna vitu vingi ambavyo vinapangwa so that tunaongeza access ya watu kuweza kupata information, and then at the end of the day they are able to make decisions for themselves. Eh? Kwa mfano, kuna kitu ambacho kinazinduliwa on Friday concerning mambo na contraceptives. Maybe you can talk to us about that.
Ah, asante sana. Kwa hivyo tunaiita Chaguo Mkononi.
Okay.
Chaguo Mkononi inamaanisha ni campaign ambayo iko, inamaanisha kwamba mwanamke ambaye wanaitwa Chai wako ndani na wale ambayo wanasupply na hizi family planning methods. Kwa hivyo ni ita run for miaka 3 na ni kuweza kupata njia ya kupanga uzazi, huduma hizo katika vituo ambavyo vyote tuko nazo. Katika Reproductive Health Network, for example, tuko na 587 providers countrywide ambao wako kwa 43 counties. Kwa hivyo ukaweza kupata huduma, unahitaji huduma kama hii, inamaanisha unapewa kwa njia ambayo inafaa, unaongeleshwa na mhudumu wako wa afya, anaweza kukuangalia, kuna test ambazo utafanyiwa na utaweza kupatiwa. Kwa hivyo Chaguo Mkononi iko na dada yake ambaye tunaita Nena na Binti. Na Nena na Binti ni kituo cha simu isiyo na malipo hata kidogo, na namba yake tuko nayo, unaweza piga, tunaita safe haven for a woman. Na hii iliweza kutokana kwa sababu ya wakati wa COVID utafiti ilionyesha kwamba watu wengi hawakuweza kutumia family planning, watu wengi hawakuweza kufika katika vituo za kupata matibabu Wakati wa COVID.
wakati wa COVID.
So Nena na Binti ikakuja kutake hiyo space ya kwamba unapiga hii namba, una shida zako za family planning, unataka kusaidiwa, ni njia gani yenye unaweza fanya ili, ni njia gani unaweza saidika ili upate. Unaweza pia kuambiwa juu ya sexual reproductive health rights zako ili uweze kuelewa.
Okay.
Asante.
Ukija pale, nikikupokea Kavuka, you mentioned something kwamba kuna uwezekano sasa wa mtu mwenyewe mwanamke kuweza kujidunga sindano ya kupanga uzazi. I was like, "Haya, this is new." What is that?
Yes. And you will agree with me, times are changing and things are so dynamic. Mpaka tumekuja kwa family planning pia kuna modern methods of usage, okay? Na ukiangalia zile changamoto ambazo nilisema, zile changamoto moja yao ilikuwa kwamba umbali wa pahali pa kupata hii sindano. Kwa hivyo tukiongelea about hii sindano inaitwa DMPA.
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 It's a new one.
DMPA imekuwa, yeah, imekuwa, lakini imekuwa ili unaenda kwa mhudumu wa afya, anachukua sindano, anaitoa kwenye vial, anakudunga. Lakini sasa tunasema kuna DMPA but imekuja inaweza dungwa subcutaneous. Yeah?
Meaning?
Subcutaneous meaning unadungwa tu chini ya skin, yeah? Chini ya skin. Na inakuja already iko loaded na hiyo dawa. Na unaweza istore kwa kabati yako, unaweza istore mahali popote. Yeah? So effectiveness ya DMPA SC ni 99%. Na utafiti imefanywa Uganda, utafiti imefanywa Senegal. Walipofanya utafiti Uganda, 80% of women kwa sasa tunavyoongea wanajidunga wao wenyewe.
Uganda.
Yeah.
Wamekuwaje mbele yetu?
Aha, tutafika kule.
Okay, we are taking offense.
Majirani hawafaani tena. So ile 80% of women wanaweza kujidunga hao wenyewe. Unatrainiwa, unaonyeshwa tu ni wapi utashika, na sindano yenyewe ni ndogo, si ati ni kubwa ambayo ukitoa mtu ana Hapana hata.
Ni kama ya ng'ombe.
So Wanaweza kujipa wao wenyewe.
Yeah.
Na hii imeonyesha kwamba uptake yao ya family planning ime shoot up because most of them can really access it by themselves. They don't have to go to 80 kilometers away from to get a health facility for them to be given hiyo dawa ya kutumia kupanga uzazi.
Kuna wale ambao wanaishi na ugonjwa wa kisukari ambao hujidunga insulin.
Naam.
And cosmetologically, kuna wanawake ambao hujidunga sindano katika waongeze sitting allowance, that one we know.
Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo.
Na wengine hata boobs.
Ni hata hizi siku hizi tunaweka kwenye macho sijui isifanye isiangalie chini, yasisage.
Yeah. Yasisage and all that, eh? And that one is happening in Africa.
In Africa, in Kenya.
So in Kenya. So itabidi tukubali kwamba tunasonga na wakati.
Tunasonga na wakati na ni heri tuchukue our decision we take the decision in our own hands ili tujipange sisi wenyewe.
Wow. Na sasa hii DMPA imekuwa approved na Wizara ya Afya.
Imekuwa approved na WHO.
Wow.
Yeah.
Mimi nimeshtuka, sijaisikia.
World Health Organization is actually advocating for it.
All right.
Na tukiangalia katika Ministry of Health utapata kuna guidelines zile ambayo wamepeana.
Yeah.
Kuna training ambazo zinaendelea countrywide, yeah? Wale wahudumu wanaweza kutrainiwa, kupelekwa through how do you train a woman ajiweze kujipatia hiyo dawa.
Yeah. Aha.
Yeah.
All right, tunamalizia msikilizaji, and I think we have information that we can work with. Eh? When we come back, wacha niangalie simu mbili or maybe even a question kwake Nancyline Kavuka tunapomalizia malizia. Ukitaka kujua more information you can ask her and we are good to go. But I think you have a website where we can ask questions directly maybe ambayo iko active.
Kuna namba ya simu, yeah, kuna namba ya simu iko on 24/7, wanaweza piga.
Yeah. Yeah.
Hatutaki kujua jina lako, tuna offer non-judgmental, hatutakunyoshea kidole.
Yeah. Tukwambie wewe, wewe tumekumark.
Yeah, wewe, wewe. No, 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 not at all.
Yeah.
So it's just for you to talk with someone.
Okay.
At times when talking to someone in a safer space where you feel space will really help.
Yeah. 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 Okay.
Yes.
It's a toll free line?
Yes, it's a toll free.
Hakuna malipo na inachukuliwa.
Hakuna malipo na inachukuliwa 24/7.
Oh. Okay. Maybe you can have the number for those who want more information maybe.
Naam. Yes, yes.
0.
0 8 00. Wacha niseme kwa Kiswahili.
0800.
Okay, 0800 211 227.
Yeah. 211 227.
Yes.
All right, 0800 277 227. Eh?
Yes.
All right, inakuwa tamu zaidi. We are coming back right away, msikilizaji. Maisha Biashara in a short while, alafu tukifunga tu if you have any question, lakini jamani, mimi najua unataka kujua mambo mbinu za kupanga uzazi yawa. Maybe you can talk to Kavuka later after the show. SMS nambari yangu 22277, paybill number 328328, account name unaandika Maisha. Ndio iache kutoka. Then kuna mwingine hapa anasema, "I am 20 years. Every month on date is my menstrual cycle. Between which date naweza shiriki ngo?" Wewe uko 20. Okay. Kuna wale wako 15 wameoa. Wameolewa. Hey, all right. I know you're a nurse. Huwa unadili na haya maswali sana. She's 20. Anataka kujua ni siku gani, Kavuka, ambazo ako safe anaweza kuengage. Ai, okay. Hata wacha tumalizie hapo in a minute, Kavuka, because of our time. Yeah.
Aliuliza about bleeding. Bleeding ni common sana. Hata unapopatiwa zile hormonal contraceptive unaambiwa kwamba bleeding is one of the side effects. Lakini si bleeding ni kama unamwaga maji kutoka kwa mtungi na mwagika yote.
Yeah.
No, tunasema spotting.
Yeah.
Na spotting hii inaweza enda for a month, for a two, mpaka mwili izoee. Kumbuka unapopewa hii family planning tuna introduce a hormone. A hormone ambayo uko nayo already, kwa hivyo unaiongeza kiwango chake kikiwa juu.
Wow.
Kwa hivyo kuna zile side effects, na hizi side effects with time mwili inaweza kuizoea vizuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ukiona imepitisha miezi 3, rudi kwa mhudumu wa afya.
Go back.
Unaporudi kupatiwa ile ya miezi 3, ile tunaita to come again date, unaporudi tena patiwa hii, mwelezee mhudumu wako wa afya aweze kuangalia kwamba tunaweza kuangalia njia gani nyingine, lakini uta notice with time hiyo bleeding, hiyo spotting ina stop kabisa, inaisha.
Yeah. Aha. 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 Inaisha. This one tukimaliza few seconds.
20 years, siku gani ako for safe, yeah?
Na hatutafunga macho yetu tena ya kwamba tutajua ni umri gani na huu wakati wa sasa unapata kwamba wale teenage wana engage katika sexual activity. Kwa hiyo, na tumesoma kwa utafiti, ile Kenya Demographic Health Survey imesema 15 are married and Yes, they are married na wako na watoto wanne na watano.
15 are married.
Kwa hivyo unaposema 20 years, siku gani for safe, unaweza nena na sisi. Ukinena na binti anaweza kukuelezea ni siku gani tunaona uko safe ili uweze kusaidika vizuri sana.
Beautiful. Thank you so much, Nanceline Kavuka, for creating time with us.
Asante.
Mungu akijalia, hii conversation tutaendeleza tena na tena ili tuweze kuempower our people more and more. Sawa sawa.
Inshallah.
All the best and have a lovely day.
Asante sana.
All right.
Thank you.